Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa ni presenter Willy na tuko wawili pale na amazing director pale nyuma ya kamera. Tuna make sure unapata hii story in the right time, au sio? Na ni tumaini langu ya kwamba uko buheri wa afya, na iwapo una tatizo lolote la kiafya, basi kwa hisani hii kuu ya Mutembei TV and African TV tunakutakia afueni ya haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Na sio kesi, leo tuko mahali nataka kupiga story na kiongozi mmoja kwa ajili ya mambo yanayoendelea hapa nchini, na si mwingine bali wacha nimpe nafasi aweze kujitambulisha ndio tujue what next. Sasa karibu sana.
Asante, asante, asante.
Uko smart. Pia naona uko na kada hapo, na kiongozi pia, maybe tumpe nafasi ajitambulishe.
Asante sana Mutembei TV. Langu jina ni Isaiah Mng'an, kiongozi wa vijana katika kaunti la Pokot Magharibi. Karibu
Asante. Oh.
katika chama cha ODM.
Asante. So ma'am, nashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupea kwamba unataka kuongea na Wakenya, especially watu wa West Pokot. Hebu tuambie, maybe kutualika kwako ni
Nawashukuru sana kwa uwepo wenu, mmenialika na nimekuwa mkaribishi. Kwa majina naitwa Rhoda Kitalai, nawania kiti ya Women Rep West Pokot County kwa chama cha ODM, na mimi ni kiongozi kwa chama cha ODM, mimi ni women rep. Mimi nataka Wapokot wanipe nafasi. Wakinipa nafasi, na naomba wanipe nafasi kwa sababu mambo mingi nimeshayafanya, na nikishaingia pale naanza na youth na wamama na wale disabled, kama kwanza kwetu wamewacha hao nyuma, na watoto mashule hakuna maji, ni kitu ya kwanza. Nafikiri ni hayo kwa sababu sitatoa promise mingi, na mimi nitakuwa kiongozi mwepesi ile wa kuwa tu.
Kule Pokot Magharibi tuko na changamoto chungu nzima, na kama kiongozi wa vijana ni uongozi tu ndio imekosa, kwa sababu tukipata uelekezi mzuri tutapata kujumuika pamoja na maendeleo iweze kuendelea. Ndiposa tuko hapa pia na mama, kwa sababu ninaelewa kwamba katika wakati huu wamama na vijana ni kama kitu moja, na ningependa kulinganisha mtu yeyote ambaye ameendesha gari ambayo ni manual, kuna pedals tatu, kuna hii brake, kuna accelerator na kuna clutch. Mimi ningependa kuona kwamba hii accelerator ni vijana, alafu hii brake ni wazee, alafu hii clutch ni akina mama. So ilhali tukitaka kuendelea mbio, lazima tuweke accelerator ambaye ni vijana, wawe nguzo ya mbele. Na pia ili tubadilishe hiyo mwenendo tuende zaidi, lazima pia akina mama wakuwe hapo. Alafu mambo ikienda pia naye zaidi, wazee wakuwe hapo kama brake. Ndiposa tuko hapa kuona kwamba ni lazima tukue kitu kimoja ili tupate kuendelea. Katika kaunti yetu ya Pokot Magharibi, changamoto kubwa sana ni elimu. Watu wengi walipata au kupata masomo mapema, na shida ambayo ilileta hiyo ni ile hali ya bandit. Ingawaje saizi imepungua kabisa, kwa sababu we are doing a lot of civic education, watu waendelee kwenda shule. Ndio maana niko pia hapa kama kijana kueneza kwamba wacha watoto wetu waende shule. Hiyo ndio kitu ya maana kabisa, kwa sababu watu wakipata elimu, hakuna kitu ambayo itakuwa shida, kwa sababu people will be enlightened na watapata kujua kwamba kuna kazi mingi ya kufanya kuliko hii banditry ama hii hali ya kujihusisha kwa mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tujumuishe kila mtu katika uongozi, na nikiona kabisa huko nchi yetu kwamba mtu kijana akiamka kidogo, wazee wanasema hapana, huyo bado hajatosha, bado kuna hiyo kazumba kule kwetu. Kwa hivyo ningeomba pia nanyi kama waandishi wa habari mpate kutuelezea kwamba kila mtu ako na uwezo, kila mtu ako na uwezo. Na ninafurahia sana kwa sababu nimeona pia kuna vijana huko kwetu wamejumuika, wanataka hizi viti kama ya ujumbe, kuna wanataka MCAs na kadhalika. So ni nyinyi waandishi wa habari ndio mtatusaidia kwamba kueneza hii kwamba kila mtu ako na uwezo, bora tu mradi kwamba umefikisha ule umri ambao unahitajika kikatiba. Kwa hivyo Mutembei TV tunashukuru sana, tupate kueneza hii injili ili watu wetu wapate kuona pia kuna mambo mazuri. Nikielekea kwa upande wa mama, kweli tuko na viongozi pale, but tunataka wale wako na uwepesi wa kusaidia watu. Watu wengi mara mingi wakiingia pale, wanaenda kufanya ile personal interest, wanasahau kwamba wananchi ndio waliowaweka pale. Ndio maana sasa nyinyi kama watu wa media mtaleta ili tuangazie ni shida gani, ni nini inafanya viongozi wetu wakipata kiti wanasahau ni akina nani ndio walioweka pale. Ukiona wakati huu tunaelekea sasa msimu wa siasa, ndio wanarudi, kila mtu atashika simu yako saa hizi ndugu yangu, lakini immediately kura ikiisha hivi, hiyo simu haitashika. So ningependa kuhimiza pia kama kiongozi wa vijana tupate kushika simu kila wakati na tupate kusikia ni nini inaendelea pale. Umesikia kuna slogan za inaendelea nini? Sikiza wapi? Sikiza ground. Mwananchi anasema nini? Ili tupate tuendelee vizuri kwa sababu that is the main person. Asante.
Maybe ningependa kujua kutoka kwako wewe kama youth leader tena. Kuna jambo umezungumzia la vijana ambao wamejiingiza katika mambo ya bandit. Maybe kufikia sasa hivi wewe kama kiongozi umejaribu kutatua swala hili kwa njia gani?
Kabisa kama huko kwetu tumejaribu kuhamasisha civic education. Hiyo ndio kitu tunatumia sana, na kuna forums ambayo tunasema we call it mentorship. Na nashukuru sana, kuna siku hata huyu gavana wa Uasin Gishu alikuja akatusaidia pia, tukafanya hiyo mentorship. So we are trying to make our people understand that some of these things are not good. We are using what we call civic education. Even this platform, what I will urge them is let us even go and register. Because if we don't register as a voter, at the end of the day, there is no change we are going to make. The change will come when we have our voters card. And not only having a voters card, but making sure that at the end of the day, we are going to vote. Because if we don't do that, then there's nothing we are going to change.
According to you, like a youth leader in that county, West Pokot, ni nani unaona kulaumiwa katika West Pokot? Kwa sababu kwa kweli kuna kaunti nyingi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo, lakini watu wengi wanapoona West Pokot wanafeel ni kama bado iko nyuma sana. Do you think kati ya serikali za mashinani, county na serikali juu, national, Do you think ni national imefail ama ni serikali za mashinani ndio zimefail kuinua mwananchi wa pale West Pokot?
Ukweli kabisa West Pokot imekuwa chini tangu wakati tulipata uhuru, na kwanza kabisa tuko kwa ile category ya marginalized community. So ningependa kusema tu they are trying, wanajaribu wale pale yule aliyekuwa gavana na mwenye ako saizi wanajaribu, lakini tunataka kuhimiza wafanye zaidi, na tunaomba pia hata serikali kuu wapate kuinua ile jamii ambayo imekuwa chini, ambayo baadhi ya hizo jamii ni jamii ya Pokot ama kaunti ya Pokot Magharibi. So we are doing that, and I cannot apportion blame to any of them, but both of them are trying, but we want them to do more so that we can have more people representative. Like if we go to national, we have so less people who are represented as a community. And remember, tumesoma. Sometimes watu walikuwa wanasema hiyo watu walikuwa namna hii namna hii, lakini sasa hizi you come there, we are champions for mambo ya education kwa sasa hizi. Hata ile mambo ya HGM tuliwaachana hiyo maneno, we are now waking up. So I cannot apportion blame to either of the two governments, but let them do more and do more appointments, especially the marginalized areas. Not only Pokot, we have Turkana, we have Marsabit and these other counties. But remember, some of these problems ni zile zilianza kitambo. We are trying to correct them, and that's why we are holding our leaders into accountable so that they can see how whether youth, women, and even every person inclusive in that county, so that we can see we improve. And kumbuka pia sisi ni wafugaji, na kama vile mama alisema za zile kuna shida ya maji, na sana sana kenye inafanya watu wahamehame ni kutafuta lishe la wanyama wao na pia maji. So ikiwa serikali kuu na pia serikali yetu ya kaunti wakihakikisha kwamba kuna maji kwa wingi, then hiyo movement itapungua na pia watu watasoma. Ambaye inachangia watu kukosa kusoma pia ni hiyo movement. Unapata mtu amekuwa shule, mzazi anakuambia sasa tunahama na ng'ombe pale Uganda, shule inapotelea. To solve that problem is to make sure that kuna maji kwa wingi, ndio watu wasipate kuhama na wanyama. Otherwise, I want to urge the national government and the county government to up their game so that they can see how our people can improve economically, socially, and even everything, so that we can go back to the other counties. Thank you.
Maybe tukirudi upande wa maji, swali hili la maji utakapofanikiwa, maana naona kwamba kuna uwezekano wewe kuchukua kiti na jambo hili utakapokuwa umepata hii nafasi, watu wa West Pokot watakuaminia, watakupatia nafasi. Swali la maji changamoto changamoto pia changamoto, unajua tunapokuwa watoto kwenda shule wamezidi kuhama, watoto pia shule wamezidi kuhama. Maybe jambo hili kwa watoto kwenda shule na vile vile jambo la maji, utakapopewa nafasi kama hapo, una
Wamejua kwa wengine sana.
Sawa.
Pengine ningechangia pia hiyo hali ya ukeketaji kwa saizi imepungua, na ni jambo gani ambaye pengine imepunguza hii hali ya ukeketaji?
Yes.
Ni hiyo masomo.
Na maybe imepungua kwa asilimia ngapi?
Kwa saizi ningeamini imepungua kwa iko chini ya maybe chini ya 10% ambao pengine bado wanafanya hiyo, na pia wanafanya kwa ile hali ya kuficha, kujificha, hakuna ile hadharani kama kitambo. Halafu jambo lingine pia ambaye pengine imesaidia, this devolution has really worked for so many counties. In fact, if there is something that we can say the 2010 constitution has really done, is about the constitution. And that is why we are here to celebrate our party. And not only our party, the late Raila Odinga. May his soul rest in peace, because he was the one who really stood for it.
Hapo hapo tu kwa party.
Yeah.
Ningependa sasa tuingie hapo kwa party kidogo.
Yes.
Maybe kama youth leader, kifo ya baba ilikupata vipi?
Yes.
Ulichukuliaje ama ilikuumiza kivipi kama kijana, kama youth ambaye alikuwa kama mtu ambaye alikuwa anakuinspire kisiasa?
Kweli kabisa mimi binafsi iliniumiza sana sana, kwa sababu huo ndio mzee tulikuwa naona kwamba ni yeye ndiye aliyekuwa mtetezi wetu, si kwa vijana tu peke yao, bali ni kwa Wakenya wote. Na hata uliona jinsi wakati hiyo taarifa ya kifo chake ilitangazwa, watu wote walikuwa na simanzi. Sisi kama Pokot Magharibi, alikuwa mtu wa karibu kwetu. Remember, hatukuwa na mtu ambaye alikuwa amechaguliwa kwa chama chetu pale, na mzee alipata kura zaidi ya 70,000 pale bila mtu yeyote kuwania kura. So hiyo inamaanisha alikuwa na nguvu sana pale. Hiyo kifo chake ilituumiza kabisa, na tukaona kwamba ni kama hatuna mtetezi. But kulingana ile nguvu alitupea, ndio maana hata tunasimama na hiyo ujasiri ambaye pengine alitufunza, akatueleza tujisimamie, na zile sheria ambazo tulipitisha pale 2010 ndio inatusaidia, kwa sababu hiyo sheria ni kali kuwili, inakata pande zote. So tunashukuru sana kwa hayo, na pengine kama kuna legacy ambayo mzee ameenda nayo ni hiyo ya kuleta maybe multipartyism, na cha muhimu zaidi ambayo tumefeel mpaka sisi wakazi wa Pokot ni hiyo 2010 constitution, kwa sababu yale maendeleo imekuja pale, kama sio ugatuzi hatungezipata. Kwa hivyo tuna uchungu zaidi. Kwanza huyu mama mwenzetu, kuna wakati mzee alikuwa anapigia simu, anatuita, tunakaa chini. Saa hizi hatuna huyo mtu, ndio maana we are trying now to come up, lakini hiyo nguvu ndio tuna ujasiri tuko nayo.
Maybe kwa yule ambaye party leader ambaye mko naye sasa hivi na ambaye ni ndugu Mheshimiwa Raila Odinga, maybe uhusiano wake na jamii ya West Pokot ikoaje ukicompare na ndugu yake?
Kwa saa hizi ameingia juzi, na pengine bado tunamsihi ikiwa ataweza kuona hii interview apate kujua kwamba kuna wafuasi wa chama pale Pokot Magharibi. Mzee alikuwa karibu na sisi, alikuwa anapiga simu, tungeomba hata wale wako wandani wake. Ninaamini chama bado ni moja kwa saizi, bado chama ni moja, na ningeomba huyo mzee pia naye aangalie mahali mzee alikuwa anaegemea pale. Pokot Magharibi hakuna wafuasi wengi sana na watu wanaongoja direction.
Do you think that mzunguko akiweza kiatu kuingia mahali
Yes. Ninaamini sana kila mtu ana kiatu chake. Maybe kadri ya uwezo wake atajaribu, tutaiona. Tumeona ya ndugu yake. Kwa saizi tunamwombea, na ile kitu ningehimiza kama mimi kijana, ningeomba kwamba aweke watu wetu wa chama wakiwe kitu kimoja, kwa sababu nguvu yetu ni wakati tuko pamoja, na tukitengana dakika ya mwisho hatutafaulu. But tukiwa kitu kimoja tutafaulu, na yale malengo tunahitaji tutafaulu wakati tuko one strong team. Thank you.
Mama, kifo ya baba ilikupataje?
Kifo ya baba nilipata habari kwanza tulikuwa tunaongea mara kwa mara. Kwanza siku hiyo ikiwa jana ya chama za kawaida. Sisi Sunday siku tukasema tukuje hii wiki.
Ni confirm kwa chama, kwa party. Nikapigia director simu, nikapigia mwingine anaitwa Moses Waswa. Akaniambia baba ametuacha. Ai, aliniumiza. Kwa sababu si mimi kama West Pokot tuko na baba yake, baba ya rafiki ya baba Raila. Walikuwa naye parliament, walikuwa naye kwa hiyo chama, hata kuna viti ya baba alikuwa naye, tukalete kwa Kitumu, tukapatia baba Raila viti ya babake. Hiyo mzee anaitwa JB. Hata jana alinipigia simu akasema hakuna mtu sasa anaongea naye. Na ni kweli sisi hakuna mtu, tumebaki tu na simu. Hakuna mtu anaongea na sisi. Yaani tumebaki tu. Tunaomba party leader yetu Uhuru akae kama ndugu yake. Na ajue kuna jamii yake West Pokot County. West Pokot County kutoka Rift Valley, sisi ndio tunapiganga hata rais anajua, hata sasa anaulizanga hii kura zote inatoka anapatanga 63 70. Sasa sisi kama West Pokot, yeye sina kama sisi West Pokot tumeumia sana, na bado hata hiyo kitu haijarudi. Kwa sababu hata kutoka baba aende hiyo nguvu zetu ikakuwa gone, tunaenda off on off on, kwa sababu unakaa hakuna mtu anakupigia simu, hakuna mtu anakuambia enda hivi enda hivi. Tumebaki ni chama tu. Saa hii director ndio tunaongea naye. Director Ongwen anatuambia muende hivi muende hivi. Huyo ndio tumebaki naye. Na Uhuru hajakaa chini bado asettle.
Settle.
Alafu sasa tunataka yeye pia akae kama ndugu yake.
Na wewe kama mwana ODM, na wewe ni mama, na unasema kwamba unayejua uchungu wa ODM, na ile kidogo nyota kidogo tunasema iko ndani ya ODM ni wale ambao wanapigwa vita pale kijijini, especially tuko na kijana ambaye anaitwa Edwin Sifuna ambaye ni secretary general wa chama, akifuatwa na Babu Owino na mzee Kindiki, yule pia sasa ndio sasa pale kwa chama. Maybe maoni yako katika swala la ODM ama unapoona hili jambo likifanyika na kati ya mzee akaondoka, inakupea picha gani?
Inanipea picha mbaya ndefu, lakini sasa vijana, naomba tu hawa vijana kwa sababu ni vijana wangu, warudi waongee na party leader yetu Uhuru hana maneno, kwa sababu tuweke ile kesi ya baba. Hatuwezi gawana kwa chama na kutoka baba akue, sijawahi ona kitu kama hiyo. Sasa naomba hao vijana waende waketi na party leader. Ile wataamua na party leader, sisi party leader akituita tuko nyuma yake, kwa sababu hatuwezi hii chama ya ODM kutoka tutengeneze. Sasa mimi niliingia nikiwa na 15 years.
15 years.
Nimekaa na baba mpaka saa hii. Hata mama Ida nimekaa na yeye mpaka watoto wangu nikazaliwa mpaka saa hii. Sasa mimi naomba tu vijana tusiharibu chama yenye tumetoka mbali. Hii chama tumeumia, sisi wengine tumelala ndani, sisi wengine maandamano ikikuja wanakuja kwangu, na baba hajawahi sema tuende mahali. Sasa hawa vijana naomba tu hawa vijana warudi tutengeneze chama yetu, waongee na party leader, alafu watuite tuende pamoja, na itakuwa mzuri, hata baba mahali ako atafurahi. Lakini sasa wakiwa kando na ni vijana, baba hawezi kusikia mzuri.
Wacha tuongee na vijana wenzao. Jambo hili ambalo wewe kama youth leader umesema vita ndani ya ODM na wanaopigwa vita ni vijana wenzako kama Edwin Sifuna, Babu Owino. Wewe kama youth leader unalichukuliaje?
Mimi kama kiongozi ama kama kijana, jambo la utengano kweli sifurahii. Na wakati mzee pengine alikuwa bado ako hai, kuna jambo alikuwa anasema, uongozi wa kesho ama uongozi ni wa vijana. Na mimi singekataa pia wachukue ama wapendekeze ile Njema, kwa sababu pia mimi kuna wakati wanasema vijana ni viongozi wa kesho, ni wasahihi hata kulingana. Tunataka pia tupate hizo vikiti, lakini tufanye kwa njia ambayo ni nzuri, tusipate malumbano katika chama yetu, kwa sababu kuna mahali mzee alisema kwamba the word D kwa hiyo chama yetu kuna demokrasia, na ninaamini kwamba kuna ile personal statements za mtu na kuna zile za chama. Wacha tutenganishe yale maoni ya mtu binafsi na maoni ya chama, tufuate ile ya chama, na ikiwa kama kuna mtu ako na maoni yake, hata mzee naye alikuwa anakubaliana.
Ya chama.
So kuna ile maoni ya mtu kibinafsi na kuna ile maoni ya chama. Wakati chama imekaa pamoja na walete jambo, basi ikiwa bado tuko kwa hiyo chama tufuate hiyo, kwa sababu hapo ndio tuko. Kwa hivyo ningeomba kwamba vijana wenzangu tufanye siasa yetu kwa njia nzuri, kwa njia ya heshima, ili pia ni wananchi ndio tunaenda kuomba hao kura, sikuwe ni
Maybe mtu anaweza kama wewe kama kiongozi wa vijana katika West Pokot, maybe watu wangetaka kujua inakuwaje wewe kuteuliwa kama party leader ni kumaanisha kwani vijana hamna uwezo ya kuongoza chama?
yes. Hapana, haimaanishi kwamba hatuna uwezo. Pengine kwa mara ya kwanza, jinsi kwa mtazamo wangu ilikuwa ni what we call interim. Na juzi wakati wamefanya hiyo NDC ni kumaanisha kwamba sasa yeye ndio party leader kwa saizi, ameidhinishwa kwa saizi.
Wameidhinisha. Kwa hivyo si kwa vile wengi wanasema ni kaimu.
No, kwa sababu nimesoma hiyo katiba yetu kichwa. Those who to ratify the information from the NEC are the NDC, I mean the delegates, and that's what happened. So ni mzuri pia tuheshimu structures za party ikiwa tunataka tuendelee mbele.
Maana kumeonekana wazi tangu Raila aondoke chama hiki kimekuwa ikipiga vijana vita. Nataka kutumia mfano mmoja pale Mombasa Malindi, kuna siku ambayo kuna kijana mmoja ambaye amekuwa katika hii chama anaitwa Oketch Salah.
Yes.
Oketch Salah amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha chama imesimama na kushikilia vijana wenzake kwa support yake kidogo ile anayo, lakini ilidhihirika wazi mbele ya umati Mheshimiwa Oketch Salah akisomewa na Junet Mohamed, na from that time hatujamwona Oketch Salah katika mzunguko wa chama. Maybe kwa mtazamo wako kama youth, do you think hii chama ina nia mzuri na vijana?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba jambo hilo kwanza ya kuzuia mwingine asifanye mkutano si jambo nzuri, na yule kiongozi ambaye alifanya hiyo jambo si kitu mzuri. Na mimi kama kijana saizi nikienda kule kaunti yangu Pokot Magharibi, ningependa kufanya mambo ya chama bila kuzuiliwa, na ikifika mahali nitazuiliwa kwa hiyo maneno, then inamaanisha pia yule kiongozi ama viongozi ambao pengine hawataki, yule kiongozi pengine ambayo hataki hiyo maneno iendelee, si jambo njema, kwa sababu inamaanisha kwamba tunanyima pia vijana uhuru wa kufanya nini, wa kujitengeneza. Kwa hivyo jambo kama hilo si nzuri, na ningeomba yule mtu yote ambaye ako na nguvu kama huyo Oketch Salah, tunamuombea na pia aendelee kuimarisha chama, kwa sababu at the end of the day ni nini tunataka kama wanachama? Tunataka watu wakuwe wengi, si kupunguza watu.
Ndio.
Na ikifika mahali tunapunguza watu, then inamaanisha we are not doing what the party want us to do.
Exactly.
So any person mwenye anafanya chama yetu kwenda mbele, let us encourage him.
Yes.
Na ikifika mahali sasa kuna viongozi ambao pengine hawataki hiyo, then hao si wanachama kamili, na si jambo nzuri kulingana na mimi kama kijana. Kwa hivyo ningeomba kwamba wale pengine viongozi wetu ambaye pengine wanatashwishi kwamba vijana wamekuja sana, pengine wanaondoa, tafadhali let's allow the D in our party to thrive. That's the democracy. Na tueneze chama yetu.
Yes.
Maybe Mtembei unaweza sema wacha tuende pale Pokot, tuende Turkana, tuende wapi. At the end of the day what we need is to get more people to the party, not to get people out of the party. So na ningeomba pia hata viongozi wetu kama vijana wetu ambao pengine wanaendelea kwa njia nyingine, kenye inanifurahisha hakuna mtu hata mmoja amesema anaondoka kwa chama.
Mbali na hii yote wanapigana tu ndani ndani ya chama.
Ya mbali na yoyote ndani, hakuna mwenye anataka kuondoka.
Okay.
Na ukiona huyu secretary general wetu bado ndio anasema yuko ndani, wale wengine bado wako ndani. So tunataka tuimarishe chama yetu, Furaha yangu ni ile hakuna mtu amesema anafanya nini? Anaondoka.
Wewe kama kijana, ni nani anakuinspire katika viongozi vijana ODM?
Ndio. Kuna vijana wengi. Kuna vijana wengi. Kwa maendeleo.
Kivyovyote vile.
Babu Owino hakuwa mtu mbaya kwangu kabisa. Nilifurahia tangu alivyoanza na vile alikuwa anaendelea, nikaona pengine kijana mwenzangu, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu pengine atakuwa gavana.
What do you think akiwa party leader yako in future?
Huo wakati ikifika, we will cross the bridge once we are there.
So you are ready for that?
We are only, every person is looking for it. And remember, we are going back to the people. Even the president, any person can stand. And the moment will be declared as a president, we will not have option. But for me, any youth who is aspiring for good things, we are there.
What about Sifuna?
He is also doing good, but ningeomba tu tufanye mambo yetu kwa njia nzuri na kwa njia ya amani, kwa sababu inamaanisha pia vijana, we are growing.
What do you think about this movement called Sisi Ndio Sifuna? And ningependa kujua wewe ni Sifuna?
Mimi ni mwanachama wa ODM. Yeah.
What about this movement?
Mimi, when we are entering towards election, there's a lot of movement which will come place. The good thing is, we are still both in our party. That's my happiness. Nobody has decided to move out of the party. As long as you're inside the party, you are my team. But if you move out of the party, then we'll think which party you have moved to. But at the moment, we are the party.
Now, what do you think about Sisi Ndio Sifuna? What is your comment about this movement? Wewe ni mama, umeona mengi, shauri vijana.
Mimi ningeambia vijana wafuate mambo ya party leader ya Linda Ground, kwa sababu saa hii sisi ni Sifuna.
Hii ODM kuna watu
Eh,
wana wanalipwa mshahara.
hawajalipwa.
Wengi, naona vitu za wengi, nimeona watu wanapewa thao thao naingia, lakini hii watu wanajitolea tu.
Hawajalipwa.
Na pia kulingana na historia ya chama ya ODM, hakukuwahi lipwa mtu aende mkutano, sababu mimi mwenyewe niminteract na baba na nimesha mengi, lakini there's no day baba alilipa mtu aende mkutano. Lakini saa hii tunaona wengi. Do you think hii ni ODM? Okay, hii ODM ni ya leo, ni ile ODM baba aliacha, akirudi ataposema yenyewe ni hii, ama ataanza kuulizia ile yangu iko wapi?
Hii ODM ni tu ODM ni ya baba aliwacha, bado ni ya baba. Na mimi naomba tu ni sisi na Sifuna warudi kwa chama, waheshimu baba. Hata baba alikuwa anamheshimu. Si unaona hata aliongea yake, lakini baba anaheshimu ile mtu anaongea, bora hujatoka kwa party. Lakini sasa wasituki ile mimi sitaki vijana wangu wa matusi. Alafu wasiongee hivyo, warudi kwa chama, waheshimu ile ilikuwa ya mzee. Na hata sisi wamama ndio tuliwazaa. Sasa warudi kwa party, waongee, na kama watatoka waseme natoka kwa roho safi, wapate baraka,
Sababu
waanze chama yao na wawache ODM. ODM ni ya baba na hata hawa ni ya baba, hata Sifuna hiyo ni ya baba, hata Babu Owino ni ya baba.
maneno ya okay,
Na swali umeuliza kwamba ODM ya saa hii na wakati ya niko na mtazamo mwingine hivi, hata nyumbani mzee akifariki na hiyo boma kuna watoto wengi, maybe mzee akifariki kwa ghafla, inafika mahali kabla maneno isettle, kila mtu anataka kuona nitaingia wapi, nitaingia wapi.
mambo ya urithi
Ningependa kuambia pia kwamba hii si tofauti na kama familia. So nikiona saa hizi watu wanavurutana, but ninajua tu muda kidogo tutakuja waone kwamba this is the direction. But kwa sababu mzee aliondoka kwa njia ambayo pengine hatukutarajia, ndio maana unaona kuna huu mvutano. Na Huyu ndugu yetu pengine Oburu, vile kwa mtazamo wa mzee Raila na ndugu yake huenda ni tofauti. Kila mtu huwa na different leadership skills. But for your question nimemuuliza kwamba wewe unaonaje ODM wa hii wakati hii na wakati ile. Huu ni wakati sasa tunafurutana. Kila mtu anasema mimi nitachukua hii, mimi nitachukua hii, lakini dakika ya mwisho of course wazee wataitwa kinyumbani waseme mambo itakaa namna gani na jambo itakuwa vyema.
Between Linda Ground na Linda Mwananchi, ni gani unaona iko na watu?
Mwananchi si yako ground. Ama
Kuna ground Linda Mwananchi
nikisema Linda Mwananchi, mwananchi yuko wapi?
yenye ground. Kwa hivyo ni nani mwenye ako sahihi between Linda Ground na Linda Mwananchi?
Wote ni wanachama wa ODM. Hiyo ndio furaha yetu. Yeah.
Kweli umeshinda hiyo.
Yeah.
Okay. Sasa hivi kuna jambo linasumbua.
Ndio.
Unajua ya kwamba ODM ni chama ambayo tunajua ndio chama kubwa East and Central Africa.
Ndio. Yes.
Na ODM tunajuanga every wakati wa election iko na flag bearer. Inakuwaje this time ODM haina flag bearer?
Hatujafika hapo.
Ni mapema.
Ndio. Na ukisikia wanachama both Linda Mwananchi na Linda Ground, hakuna mahali wamesema kwamba hawatakuwa na flag bearer.
Wamesema.
Bado.
Tumesikia wenyewe wakisema wao wanamsapoti Daktari William Samoei Ruto na wao kitu wanang'ang'ania tu ni power ya deputy president.
Wacha ni pengine mimi sijasikia vyema. But kulingana na mimi kuna mahali wamesema kwamba wale wa Linda Ground wamesema tunaongea na wanachama ambao wako na the same ideas. So wasema hivyo. Wakasema kwamba wanaanza na chama cha UDA.
UDA.
Ikifika mahali kwamba hawataelewana, wataenda chama kingine. Ikifika mahali wataelewana, pia bado wako na option ya kwenda wenyewe na kuweka presidential candidate. So for now hatujafika hapo.
You as a youth, ni nani umeona anaweza kuwa flag bearer wa ODM?
Yes. Kila mtu kwa chama chetu hako na hiyo uhuru, mradi imefikia na kikatiba, kila mtu is allowed. So itafika mahali sasa, ikifika wakati huo kwa chama chetu kuna it's a democracy. Yeah. And that's why you see even those who are talking on the other side, we should not victimize any person. Because at the end of the day, we need to popularize our party. At the end of the day, maybe Isaiah from West Pokot will say, I want to be a party leader, or I want to be a flag bearer. So the members, if they will endorse me, so be it. If they endorse one of our party members, so be it. Yeah.
So do you think, okay. What can I say? Okay, what do you think about between, unajua wakati Mheshimiwa Raila akiwa pale alikuwa rafiki ya Mheshimiwa Rais Ruto, at the same time alikuwa rafiki wa Mheshimiwa former President Kenyatta, ambapo Raila mwenyewe alikuwa anasema hakuwahi fanya kitu chochote bila kuinform the late Uhuru Kenyatta, na hata alisema mwenyewe kwa mdomo yake nikinukuu, ni Uhuru alimpigia simu akimwambia aende aongee na mwenzake Raila ili kuokoa nchi kulingana na machafuko na kilio yenye vijana walikuwa wametoa. Maybe you as a youth, between Uhuru Kenyatta na William Ruto, ni nani unaona alikuwa rafiki ya baba?
Unajua urafiki iko ndani ya mtu, na urafiki hakuna kitu ya kupima, ni yeye mwenyewe ndiye anaelewa. Lakini kulingana na mimi singetaka kusema nani alikuwa rafiki zaidi, lakini mimi ningependa kusema pengine mzee alifanya ile kitu alikuwa anamuona mbele, kwamba yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea ikiendelea, huenda hapa mbeleni hatutakuwa na nchi. Ili tusikuwe na mchafuko zaidi, mzee akasimama na akasema wacha tuongee. Na hapo ndio wanasemanga panapo wazee hapaharibiki chama. So singependa kusema kwamba ni nani alikuwa rafiki wa mzee zaidi. I think aliweka interest ya nchi ikawa mbele, kulingana na mimi.
Na between Uhuru na Ruto, ni nani unafikiri anamaliza ODM?
Mimi siwezi nikasema, isipokuwa tu sisi kama wanachama ni mzuri sisi wenyewe tujiangalie.
Tusiende, sometimes inafika mahali mtu anasema wakati umepata pengine a lot of failures, unasema ni kwa sababu ya mtu fulani. Hapana, ni mzuri sisi kama wanachama tukae chini na tujiangalie, huenda pia sisi tuko na dosari, okay? Na ikiwa dosari kuna kwetu, how do we rectify this? So for me, I don't like to apportion, let us not give blame to other people. Why don't we see our own house first? Kuna ile jambo inasema usitoe, don't remove the peg from somebody's eye before ile yako. So kwa mimi ningependa tu sisi kama wanachama tukae chini na tujiangalie. Kama vijana, let us sit down. Where are we heading to? Tunaelekea wapi?
Okay, ma'am, hebu zungumzia kidogo. Sijui kwanza kabla tujaenda sana, mama uko kadi? Uko kadi? Eh, uko kadi. Yaani uko kura. Okay, hebu tuzungumzie kidogo masuala ambayo vijana walitoa Gen Z ambayo masuala yale waliyatoa na kufikia sasa wengi wamepotea. Wewe kama mzazi, na si tu mzazi, wewe ni mzazi kiongozi, jambo hili liko vipi ambalo na ni serikali ambayo nyinyi kama walio wanaisapoti kwa sasa hivi, na kifo ya wale vijana mingi ilitokana na hii serikali, maybe ujumbe wako ni gani?
Mimi kama mama yaani nasikia uchungu sana, lakini wakati baba alikuwa na rais, kuna mambo walisikizana. Nafikiri, lakini rais hapa anatengeneza yote, na nashukuru hata saa hii hakuna mtu aliumia. Na nataka kushukuru rais hapo. Tunataka kazi hiyo maneno ya vijana wale waliuliwa, angalie hiyo family kabla the next year. Na nafikiri kiongozi wetu Uhuru atakuja kutuambia hiyo maneno yote, kwa sababu sisi kama wanachama asili ya baba tunatoka nyuma ya baba, tunaangalia ile chama ambayo sasa yeye ndio tunatuma aongee na ndugu yake kuja atuambie walifika wapi, walifika. Nafikiri hiyo tunawaachia yeye, lakini kama mama nasikia uchungu sana, kwa sababu hata kijana wangu pia alimezwa tangu ako sasa first year aliumia.
Na hebu chukua nafasi kuongelesha kijana wako Sala, kijana huyu mwenye kusaidia vijana wenzake na kuhakikisha ambaye ndiye kijana pekee wa baba na Nyamate, na mwenye ako na nia ya kuhakikisha chama ya baba yake haianguki. Ameamua kutumia rasilimali zake kuinua chama na kuunda. Chukua nafasi umuongeleshe na pia ushauri wale ambao wako na kijana.
Nashukuru sana huyu kijana wa Sala, wakati baba aliniita Nyamate Uhuru Serena, tukaenda kukutana na Sala na siku ya pili tukakutana nikiwa na gari. Hii kijana iko roho safi sana na haendi kando.
Huko nje wasione sisi naye tumekuwa kibinafsi. Na Sala ni mtoto mzuri sana. Na mimi naomba kama hao wanakataa waende basi huko kwao. Hata kuja West Pokot, sisi wote West Pokot tumempokea. Aingie kwa chama na support West Pokot. Na hao waone na macho yao vile ana support chama West Pokot. Na hata baba akiwa kwa kaburi anafurahi, anacheka. Hiyo ndio ombi langu, mimi naomba party. Na mimi naomba party usijaribu kupinga mtu mwenye anakuja kusaidia party. Kwa sababu hata wewe mwenyewe huwezi print t-shirt ukalete. Huwezi, ukiambiwa iko mkutano mahali huwezi lete. Na kama kuna mtu anasaidia na ni ya party, hapo tuko na shida kidogo. Na mimi kama mama ya West Pokot, mimi nachukua Sala kama mtoto yangu. Na nitaenda kwa party, waniandikie barua na director, na kina Gladys Wanga, nichukue kirasmi afanye maneno ground huko West Pokot. Sababu sasa hatuna baba. Wache akuwe baba ya West Pokot.
Asante sana. Maybe tukimalizia, youth leader, na maybe chukue nafasi tu ya youth leader ambaye kijana mwenzako ambaye ana roho ya kusaidia chama na vijana wenzake kwa kutumia kile kidogo ako nacho kuchange vijana wenzake.
Yes.
Please.
Nashukuru sana, kama vile mama amesema saizi, huyu ndugu wetu amekuja pale kwetu, na tukiongea saizi kuna tournament ambayo ameanzisha pale Pokot, na kenye inanifurahisha zaidi ni kwamba akifika pale aje tu bure. Kuna hizo nembo za chama, kuna t-shirts, kuna kofia, kuna nini, so you feel kwamba party iko pale. So ningeomba sana kwamba ikiwa kuna mtu yeyote ambaye ako tayari kuimarisha chama yetu, karibu, including you people, karibuni, kwa sababu tunataka chama iwe kubwa. Na kama vile wanasemanga, nobody who is looking for a party, nobody mwenye anatafuta chama ili asipate uongozi. So sisi wote hapa tuko tunang'ang'ana tupate nini? Uongozi. Na uongozi ni sisi wote. So ningependa kusema kwamba ndugu yetu Sala, karibu sana, na kenye unafanya kwa chama yetu, please endelea. Kwa sababu at the end of the day we need more people in our party. That is the bottom line.
But kuna mtu anaweza jiuliza swali, mbona Sala anafanya hii na sana sana mbona West Pokot?
Yes.
Ni nini, ni kiti gani ama ni nini anataka hii West Pokot?
Mimi siamini sana kama kuna kitu, ni vile tu aliingiana sana na mama hapa mwenye ako hapa, na wakati huo mimi mwenyewe sikuwa pale sehemu mama alikuwepo, na wakati alisikia kwamba mzee sana sana yeye alikuwa anashikilia Pokot Magharibi, na wakati mzee aliondoka, I think alichukua hiyo jukumu akasema, wacha nichukue nafasi ya yule mzee ili wale watu pia wapate kuonekana.
Yes.
Ndio.
Okay, asante kwa muda wenu.
Asante.
Nashukuru sana.
Maybe nikimalizia kama kijana, uliuliza mama kama uko kadi.
Yes. Yes.
Ningependa kila kijana tafadhali, ikiwa umefikisha umri wa miaka 18, chukua kitambulisho. Ya pili, baada ya kuchukua kitambulisho, enda chukua kura. Na baada ya kuchukua kura, tafadhali twende tupige kura, kwa sababu come 2027 let us all go and vote, because we will determine through our vote. If we don't take vote, we will make noise without any change. But if we take vote and we go and vote, then we will make change. Otherwise, I want to wish all my fellow youths, the mama and all the Kenyans all the best. I wish you a happy Easter holiday and may God bless you. But tuchukue kura.
Kwa two term ama one term?
Itafika.